Hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuja mpaka Huhoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mumbi, ajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjuiri, ajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe Mama Faith, iko kwa mikono yako, kwa sababu ulikaa chini wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. Wewe Mami Faith, watu hawa ambao wamelala hapa walikupigia kura mara mbili, na njia yako ya kuwalipa ulikaa chini wewe pamoja na Mheshimiwa Kwenya, pamoja na Mheshimiwa Muchira, pamoja na Mheshimiwa ile mbunge huko Ndaragwa, hata sitaki kusema jina yake, mkapanga na mkakaa pale Royal Gardens. Wakati mliona kura yenu imeshindikana na mumejua watu ya Ol Kalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe Mama Faith, kama mama wa mwaka 67, 67 years, wewe kama mzazi unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uwawe, ni sawa, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, sawa tu, sawa tu. Wewe Mama Faith Wairimu Gitau, tauti kama kwa ile magai, lakini ambapo utakutana na sisi, sisi hatutalipisha kwa kukupiga, kwa sababu sisi hatutaki. Unajua hata mimi nasikia mtu akifikisha miaka 70 anakaribia hiyo safari ya kwenda nyumbani. Sasa wewe tayari uko na 67, hatutaki kusaidia Mungu hiyo kazi yako ya kwenda nyumbani. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, mtakutana huko mbele. Lakini kwa kura tutakutana na wewe. Kwa kura tutakutana na wewe. Na tutakulipa na njia hii ambayo umetulipa.